Jambo ambalo tunataka tuikemee, na askofu amesema kwa kirefu. Askofu huyu amezungumzia ukabila. Nyinyi ni Wakristo. Kama huyu askofu wenu angekuwa mkabila, leo amungeona sura ya Kimani Ichung'wah. Leo amungeona sura ya huyu mrembo kutoka kule Kajiado. Huyu ni Masai. Mnaona huyu mrembo, wapi makofi ya huyu madam? Leo amungeona sura mzuri kama huyu mama ya Busia. Amungeona Wangwe hapa. Sisi na mimi nashukuru kwa sababu askofu hata alikosoa wenye kola. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi na wauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Unaweza soma kwa Biblia usomee watu, waambie jamii yako Waluya, wewe ukitaka kukaa, kaa na Mluya. Mimi nilimwambia viongozi wa Magharibi, na mimi nitauliza Ichung'wah na nitauliza gavana wenu, baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije Magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mulembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. Ni sawa si sawa? Msiwe wenye baridi, msiwe wenye baridi. Mimi nashukuru huyu Mungu alifanya vyema. Leo tuko na rais wa Kenya kwa jina ya William Ruto. Tunataka jina ya mtu magharibi awe rais. Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mulembe. Preach much about Kenya. So that Ichung'wah akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge. Walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluya hapa hauna share. Alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia, lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Yeah? Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki, nataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru governor wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla kina Wangwe na kina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa. Jambo ambalo tunataka tuikemee, na askofu amesema kwa kirefu. Askofu huyu amezungumzia ukabila. Nyinyi ni Wakristo. Kama huyu askofu wenu angekuwa mkabila, leo amungeona sura ya Kimani Ichung'wah. Leo amungeona sura ya huyu mrembo kutoka kule Kajiado. Huyu ni Masai. Mnaona huyu mrembo, wapi makofi ya huyu madam?
Leo amungeona sura mzuri kama huyu mama ya Busia, amungeona Wangwe hapa. Sisi na mimi nashukuru kwa sababu askofu hata alikosoa wenye kola. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi nawauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Unaweza soma kwa Biblia usomee watu, waambie jamii yako Waluya, wewe ukitaka kukaa, kaa na Mluya. Mimi nilimwambia viongozi wa Magharibi, na mimi nitauliza Ichung'wah na nitauliza gavana wenu, baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije Magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mulembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. Ni sawa si sawa? Msiwe wenye baridi, msiwe wenye baridi. Mimi nashukuru huyu Mungu alifanya vyema. Leo tuko na rais wa Kenya kwa jina ya William Ruto. Tunataka jina ya mtu magharibi awe rais. Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mulembe. Preach much about Kenya. So that Ichung'wah akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Hamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo ajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesha aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia, lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Ya Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki, nataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru gavana wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla akina Wangwe na akina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa.